Channel 10.
Na ofisi ya waziri mkuu inayoshughulika kazi, vijana na ajira imewatolea wito vijana waliobahatika kupata elimu ya kutosha kuisaidia jamii kubadili mitazamo na kuwa na mitazamo chanya kuhusu masuala mbalimbali yanayowakwaza jamii kwa ujumbe wake, hususan kilimo, kwa kuwa wanakubalika kuaminika kutokana na elimu ama maarifa walionayo. Wito huu umetolewa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira, Anthony Mavunde alipokuwa akizungumza na wasomi vijana kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya juu jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kipindi cha redio kitakachotumika kama jukwaa la kuhamasisha vijana wanaotumia elimu ya juu nchini kuachana na dhana potofu ya kuajiriwa, badala yake kujiajiri na kuajiri wengine.
Leo asilimia kubwa ya graduates wanaamini kilimo ni last resort, yaani ukifanya vitu vyote ukashindwa kabisa, unaenda kufanya kilimo. Na huku sisi na mimi kwa maana ya wizara kule kwenye mipango yetu na kipa kilimo priority namba moja, nikiamini ndio sehemu ya kwanza pekee ambayo inaweza kusaidia katika kwanza kabisa kuongeza nafasi za ajira, lakini pia ndo eneo ambalo linachukua watu wengi kwa wakati mmoja. Sasa sisi tukiwa wa kwanza kuwa sehemu ya mfano katika jamii yetu, ni dhahiri kwamba jamii itabadilika na mtazamo ule utasaidia pia kwa influence watu wengine wakiamini kabisa kwamba hata kama leo akina Ahmed wameamua kwenda kulima na degree zao, lakini kumbe hata ninaweza nikalima. Inaleta impact kubwa sana kwenye jamii.
Sababu hali imekuwa ngumu, hela haipatikani, lakini sisi tupo. Nina gari, siwezi pika. Hauna gari, unaweza pika. Nipe chakula nikufikishe mjini. Utakuwa umefanikisha jambo moja. Ukiweza kufanya hivyo, utakuwa unaingiza hela. So we have to think creatively ili tuweze kufanikisha malengo yetu.
Naam, kwa habari hiyo natumisha sehemu ya kwanza habari za kitaifa.